Kitu kikubwa ambacho naweza kwamba nimekibaini, kwanza tuangalie kwa bidhaa za kilimo zinazozalishwa, zinazoonyeshwa hapa, sio
Afya na malezi vinavyofanya kazi kuboresha afya ya mama na mtoto. Kabisa. Umeona? Lakini pia hawajamaliza. Pia utapata fursa ya kupima uzito na urefu na kujua hali yako ya lishe sambamba na ushauri.
kutoka mkoa wa Kagera, lakini kutoka hata maeneo mengine ya Tanzania. Nilichogundua cha kwanza ni kwamba wajasiriamali wadogo wadogo wameanza kuongeza thamani ya mazao yanayozalishwa katika mashamba.
Ndio. Na watoto chini ya miaka 5 watapimwa uzito na mzunguko wa damu, umeona, na kujua hali yao ya ukuaji pamoja na ushauri wa lishe.
Nimekuta wengine wanatengeneza unga wa sembe ambao wamewekea virutubisho, wengine wanatengeneza ndizi lakini wameziongezea
Kwa hiyo hawa ni World Vision. Hawa bana wako kwenye banda la Bukoba DC. Bukoba DC.
value added, thamani.
Bukoba District.
Wengine wametengeneza viazi wameviongezea thamani.
Kabisa wilaya ya Bukoba. Wilaya ya Bukoba. Sasa bana, wakati tunazunguka ndio tumeona lile banda la Misenyi.
Wengine kuna hata hizi njugu za zamani, njugu mawe, njugu za kawaida. Yaani kwa ujumla mazao ya kilimo ambayo yamezalishwa yameongezewa thamani.
Misenyi. Tumeona Misenyi, tunajua kabisa mpo. Lakini bango haki ya chakula kwa wote kwa maisha bora ya sasa na yajayo.
Nimekwenda kwenye banda jingine la ufugaji wa nyuki.
Na yajayo
Hiyo ndio kauli mbiu ya maonyesho haya.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba nyuki
tunatembea nayo wiki nzima.
Wiki nzima tuko hapa.
kawaida ni ukifuga nyuki unatafuta asali.
Na bana hawa huduma zao wanatoa elimu juu ya utumiaji wa vyakula, ndio mbalimbali ya lishe,
Nimegundua kwamba nyuki kumbe ina mazao zaidi ya matano, mengine yana thamani kubwa zaidi ya hata asali.
braille ya vyakula, na mbili, upimaji wa afya ya lishe,
Nimegundua kwamba nyuki wana ile sumu yake inayotoka ile
na upimaji wa uzito, upimaji wa sasa sielewi,
ina thamani kubwa maradufu kuliko ile asali yenyewe inayozalishwa. Kuna zao jingine inatoa ile gundi yenyewe ina thamani yake kuliko na mengine mengine.
upimaji wa presha pia ndio, na namba tatu ni ushauri wa lishe bora kwa wagonjwa wa presha, kisukari, watoto na wajawazito.
Sasa nimekwenda kwenye sehemu nyingine za
Unajua wanataka kufanana kama na World Vision hao.
zao la kahawa.
Wanataka kufanana huduma zao.
Pale
Na umeshagundua?
kitu ambacho nimejifunza ambacho hatukifanyi sana huku Kagera, tunapovuna kahawa si tunangoja tuikaushe,
Nimegundua. Ushauri pia wa matumizi ya dawa za presha na kisukari. Hao ni banda la wilaya ya Misenyi.
tukimaliza kuikausha ndiye tuende kuisaga, kuisaga ndiye tuweze kupata ile chembe ya kuweza kuuza.
Sasa nilikuwa najiuliza, ndio, hizi wilaya nyingine hazipo?
Kumbe unaweza ukavuna shambani
Mbona hatupati details zao?
Dula alikuwa anatuambia kuhusiana na Kyerwa.
ukaikoboa, kuna namna wanayotoa yale maganda,
Kwamba Kyerwa wana asali.
Sasa asali Kyerwa, hebu tuletee taarifa zenu na Biharamulo taarifa zenu, Ngara taarifa zenu, alafu nyingine ipo tumesahau.
ukaisafisha ndani ya siku hii, ukavuna leo, ukatoa shambani leo kahawa, ndani ya siku moja ama mbili tayari umekishapata hela, kuliko
Tuna wilaya 7.
Tuna wilaya saba.
Tuna Bukoba Manispaa, tuna Bukoba vijijini, tuna Biharamulo 3 hizo, tuna Karagwe, tuna Kyerwa, ipi sijataja hapa?
utaratibu huu na tena ile utaratibu wa kukausha, mara inategemea umeukaushia wapi, inapata labda harufu mbaya, inaharibu harufu ya kahawa na unapoteza ubora wake. Kumbe ndani ya siku moja
Hujataja Ngara.
Ngara.
unaweza ukavuna
Zimefika ngapi?
Hizo zinakuwa kwa ujumla wake 3.
ukaichukua mahala pa kuikoboa, asubuhi yake ukapata hela yako.
Basi hujagusa Misenyi na Muleba.
Sasa fikiria toka unapovuna
Misenyi na Muleba.
Sasa hizo wilaya kama zilizobaki tunaomba taarifa zenu.
kahawa mpaka unaivuna,
Unajua Seki, nikwambie kitu.
Zije mezani.
Unajua watu wanadhani kurusha matangazo hapa unalipa hela.
unaikausha, unaichukua nani, unaichukua kwenye mahala wanaponunua, sio chini ya wiki mbili tatu, na kutegemea na jua.
Ndio maana wengine wanajiogopa. Jamani, matangazo ni bure. Bure kabisa.
Kumbe unachelewesha hela ambayo ungeipata mara moja
Si ndio maana FAO wapo.
Si ndio maana yake?
kwa wakati ule, na bila kuwa na uchakachuaji wa aina
Wanawalipia.
Mzee mkuu wa mkoa wewe.
nyingine. Sasa hivi mliponikuta,
Kasema Mwasa.
Mwasa, mama wa kazi, Uturuki.
mmenikuta kwenye banda la wanaosimamia
Tuko
Sasa bana,
umwagiliaji,
kazini.
kingine hapa nimekiona jamaa anasema wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA
wanatueleza jinsi tunapolima sana sana wakati mwingine
Kabisa.
wapo.
tunasumbuliwa sana na kutegemea jua na kutegemea
Wapo.
Tunahusika na kununua nafaka kwa ajili ya hifadhi ya taifa.
mvua. Sasa hawa wanakuhakikishia kwamba
Tunahifadhi nafaka kama mahindi, mtama, mpunga, lakini vile vile pia
kama utaunganisha katika mpango wa umwagiliaji ambao sasa serikali imekwisha uwekea utaratibu hasa kwa jamii,
kuzungusha akiba ya chakula. Lakini pia kwenye maadhimisho ya wiki ya chakula ndio tunatoa elimu ya uhifadhi wa nafaka, ndio elimu baada ya kuvuna mazao ili yakidhi vigezo vya mahitaji ya soko ndani na nje kabisa.
mnaweza kujihakikishia kwamba mazao ambayo mmeyalenga mnayapata wakati wowote, sio kwa kuomba kwa Mungu, sala ya Mungu, ambapo hilo inasababisha umaskini. Wakati mwingine wengine wanachukua mikopo, wanalima mashamba, wanapanda, bahati mbaya mvua haitokei, yanakauka, na benki hizo hazijui mvua imenyesha, mvua haikunyesha, wanaotaka ni hela yako.
Lakini wanatoa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu katika kuhifadhi nafaka. Hao ni NFRA. Kwa hiyo kwako ndugu mwananchi, hakikisha basi nawe pia unawatembelea.
Kwa hiyo unaweza kuwa kwanza labda ulikuwa na
Unaona?
Hapo kuna jambo la msingi umeongelea.
chanzo kizuri cha pesa ukafilisika.
Jambo la msingi.
Viuatilifu,
Viuatilifu
Pale pembeni nimepita vile vile, nimekuta kwamba
matumizi sahihi.
sawa sawa.
pamoja na kuhamasisha
Kila kitu ni kizuri kikizidi ni sumu.
Na alafu watu wengine, unajua elimu bwana,
kilimo tunachokizungumza,
Ndio.
aliyeleta elimu sio hapa.
bila kuwa na mahala pa uhakika pa kuhifadhi hayo mazao ya nafaka,
Tunapozungumzia viuatilifu, kuna mtu mwingine hajui maana ya viuatilifu.
Apite kwenye banda.
Ndio maana tunawasihi
Wapite kwenye mabanda.
Unaweza kupata mazao yako baadaye yakaharibika
pita kwenye mabanda mpate elimu.
kwa sababu ya wadudu ama kwa sababu ama ukalazimisha
Alafu kingine,
Ndio.
kuyauza kwa bei ndogo
so unaniruhusu niendelee hapo?
Endelea, endelea. Ngoja niendelee.
kwa sababu huna mahala pa kuyatunza. Sasa pale wanaonyesha namna ya kwamba kama serikali imekushaunda kanda kama 8 kitaifa, ingawa wamesema kama 3 wameshamaliza, wanatengeneza uhifadhi wa nafaka kwa
Hawa bana Gain ni Global Alliance for Improved Nutrition. Banda nambari 27.
Ndio.
kisasa ambao serikali inaweza ikanunua ikayahifadhi mle yakabaki
Hili bana tumejua kabisa ni shirika lisilo la kiserikali,
Private sector.
salama kwa muda mrefu.
private sector,
Shirika binafsi.
Lakini vile vile wanatengeneza nafasi ambayo watu binafsi wanaweza kufanyiwa njia ambayo yale mazao, nafaka zile zikasafishwa, zikaondolewa ule unyevu unyevu wa kuziharibu, wakakupa wewe ukazitunze.
ambayo inatekeleza miradi mbalimbali na lengo ni kuboresha afya kwa jamii nzima ya Kitanzania. Lakini kwenye banda la Gain kuna unga ulioboreshwa na ulioongezewa virutubisho. Lengo ni kupunguza tatizo la ulemavu,
Alafu kuna na magara yetu ambayo yalikuwa vijijini huko mengi, tulikuwa
Dwarfism.
utapiamlo
tumeyajenga, yalikuwa yamekaa karibu karibu yameoza.
Ndio.
Sasa hivi na yenyewe wameyachukua kusudi yatumike kama hifadhi ya magala kwa nafaka za wananchi, kusudi wasiendelee kupoteza mazao yao
na tatizo la mgongo wazi na vichwa vikubwa kwa watoto wanaozaliwa. Unaiona hii?
Nimeiona.
wakati
Gain hiyo.
Kenya.
yanangoja kuuzwa.
Alafu geni hajatuambia baada ya maonyesho tunawapata wapi?
Kikubwa katika hilo,
Tunawapata wapi?
Au unabonyeza nyota?
ninyi mnajua
Tuendelee kuomba
wakati wa kilimo,
kiongozi ama mwakilishi wa Gain afike studio kwa ajili ya taarifa zaidi.
wakati wanavuna kwa zao lolote, bei inakuwa chini sana, kwa sababu kila mmoja amelima zao hilo hilo, na wale ambao huwa wanataka kuwaumiza wananchi sana sana ndio kipindi cha kununua.
Lakini pia mashine ya urutubishaji unga na wananchi watapata elimu na jinsi mashine inavyofanya kazi.
Wenyewe wananunua, kama ni maharage wenyewe wananunua, kama ni karanga wenyewe wananunua, wakati kila mmoja ana maharage.
Lakini pia kwenye banda kuna maharage lishe yenye wingi wa madini ya chuma, yani iron.
Alafu wanayatunza miezi mitatu tu.
Lengo ni kupunguza tatizo la upungufu wa damu kwa vijana, watoto na mama wajawazito.
Baada ya miezi mitatu kama ni mahindi, kama ni maharage, yote yamekishanunuliwa, bei inaanza kupanda.
Nilikwambia mwanzo.
Sasa mwenyewe anauza kile.
Unajua iron bana ina rangi nyekundu
Lakini kwa njia hii
Sawa?
na damu ina rangi nyekundu.
ya kuwa na magala kuhifadhi, lakini magala ambayo yako
Ndio.
Inaitwa ferrite.
salama,
Ndio.
Sasa ile iron ule wekundu wake kule ndio tunapata hemoglobin na ndio damu.
ina maana tutaona kwamba wananchi wetu wataanza kupata bei nzuri ya mazao yao.
Umeona eh?
Mimi hapa nina vitu vingine ambavyo vimenifurahisha, nimenunua nunua, kama vile nimenunua, nimekwenda banda jingine la watu kutoka Mara,
Kwa hiyo bwana, kwa muongezeko mzuri na mzunguko wa damu ndio wanakupatia iron, madini chuma.
Sawa.
wakaniuzia kama maharage hivi,
Alafu bana
Ndio.
lakini yale yanatunza ardhi, yanaweka kivuli kwenye ardhi, kwanza yanarutubisha ardhi,
kingine kuna uyoga mkavu. Niambia kuna uyoga mbichi
Ndio.
alafu cha pili
pamoja na cheese
Ndio.
linatunza unyevu unyevu.
aina mbalimbali kama vile Gouda,
Nimenunua kwenda kuweka kwenye shamba langu, kama nisingekuja hapa nisingeyaona.
Alida,
Kumbe haya mimi nawaomba wananchi popote walipo, wa Kagera haswa, ambao ni bahati nzuri yao, wafike hapa, watajifunza mengi mengi sana.
mozzarella. Lakini mwisho anasema karibu tujifunze, kwa sababu chakula si bure, eneo la tolewa bure tu hapa.
Sijazungumzia namna ya ufugaji mzuri wa ng'ombe, namna ya kuwalisha ng'ombe upate maziwa mazuri, namna ng'ombe unaweza kupata lita 16
Natolewa bure. Natolewa bure na kikubwa ni wewe mwenyewe tu kuja, kwa sababu milango iko wazi.
Yaani malipo ni miguu yako.
asubuhi, 11 jioni, ufanye nini, yote hayo utayakuta.
Ndio miguu yako ndio kiingilio chako.
Kabisa.
Haya ndio nimekuja hapa, nimekuja peke yangu, nimeamua nisije kiofisi sana kusudi nipate muda wa kutembelea kila banda niweze kujifunza kila kitu.
Sasa utachagua moja, uendelee kata mitambo mtaani ama uje upate lishe fulani ya ubongo.
Asante sana, hayo ndio nimeyakutana nayo.
Una slogan fulani unaitumia, unasema
Nilikwambia kwamba MTN za workshop.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina swali kidogo. Kwa mfano ulivyotembelea kwenye kibanda cha Takri,
Kwamba kichwa kisichokuwa na
Yeah.
kuna bidhaa wanajaribu kubuni kwa maana ya kutumia kahawa kama biskuti na vinywaji vingine ili kuongeza unywaji wa kahawa katika nchi yetu.
maarifa barabarani shetani. Usitake kutumika. Jiongeze. Hata vitabu vya michezo vinasoma watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Pengine kwako hili umeliona likifanikiwa linaweza kuwa ni kubwa kiasi gani?
maarifa.
Linaweza kuwa kubwa,
Sahihi.
Na maarifa yako hapa bure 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 kabisa.
lakini unajua
Na hawa bwana hii taarifa imenipa muda sio mrefu, ikawa inasema
jambo analofanya ni zuri, lakini kubadilisha tabia wakati vile ni ngumu, kwa sababu kama hawa watu wa Kagera walio wengi wanafikiri kwamba biskuti ni ya mtoto,
KCU 1990 Limited banda hatuna namba, lakini tunatoa huduma ya kahawa ya kunywa, tunatoa elimu kuhusu matumizi ya sola na
na wengine kunywa kahawa. Unajua na yenyewe tunalazimisha sasa hivi wengi sana wanakunywa chai, wanaona kahawa ni ya kuuza, ni ya zao la kuuza. Kwa hiyo hii wanayofanya ni nzuri kusudi kuhamasisha watu waanze kujua kwamba kahawa si ya kuuza tu, na hakuna kitu kizuri wakati una soko nje, lakini uanze na soko
manufaa yake. Tunatoa elimu ya matumizi ya mzani wa kidijitali kanuni bora za kilimo cha kahawa pale KCU.
Unajua bwana, hawa jamaa baada ya haya maonyesho
lako la ndani. Watanzania sasa hivi tumefikia milioni 65.
ni majirani zetu.
Sasa tukiwa na utaratibu wa kuanza kunywa kahawa na tukaijua, litakuwa na soko kubwa la ndani kabla hatujafikiria hata lile soko kubwa la nje ambalo sasa hivi ndilo
Ukimaliza tu uwanja huu wa CCM, jengo linalofuata hapo
Ghorofa fulani pale.
tunalitegemea.
hapo hapo. Na maandishi.
Asante sana.